Mkoa akija, si mama mwenzetu, tunaomba angalau atutengenezee banda letu, alafu na sisi tupate mahali ya kuweka vikapu, atutangazie biashara yetu. Pia kama kuna mikopo ya kupewa, na sisi kama wamama tusaidiwe. Kwa kweli sisi mitaji hatuna, tunabangaiza tu kama unavyoona hivi, tunafanya kazi zetu kwa mikono. Ndio tunafanya, unauza angalau ndio upate baadaye pesa kidogo, unanunulia tena kingine. Sisi hatuna mikopo tuliochukua kama wana kina mama hapa kikundi cha Ususi.
Mlishawahi labda kuomba mikopo halmashauri au sehemu nyingine ikawaje?
Kwa kweli kwenye ile mikopo ya halmashauri, mtendaji wetu aliwahi kuja hapa hivi akatangaza kwamba kuna wakina mama, kuna ile mikopo ya halmashauri inaweza ikaja, tukaambia basi sawa. Akaja hapa tukakaa tukazungumza, akasema sawa, kwa vile tumeshaweka kwenye idadi hiyo mikopo itakuja, tumechoka tunasubiri, hamna.
Mkoa akifika hapa atatusaidia sisi wamama wajasiriamali ili atuboroshee hata kazi yetu ya mikono, maana kazi yetu ya mkono iko chini sana. Yaani tunajitahidi kupandisha vikapu lakini hazipandi kwa ajili hatuna soko. Atuboroshee jamani, ujasiriamali wa mama, maana ndio nguvu kazi za maisha ni hizi, ndio tunashona ili tufanye maendeleo ya watoto wa shule, tufanye maendeleo ya kila kitu. Yaani wababa wako mbali na watoto, kwa hiyo sisi wenyewe ndio tunajitahidi ili tufanye hizi kazi ili tuboreshe maisha yetu.
Tunaomba tupatiwe elimu ya ujasiriamali ili kuboresha hata vitu vyetu kwamba viwe vinakaa kwa ubora ambaye tukipata hata soko tunaweza ikauzika katika nchi za nje au katika mikoa mingine. Kwa hiyo tunaomba elimu.
Kwani sasa hivi ikoje?
Tunaomba tuboreshe, maana tukiboresha, maana sisi tuna kazi moja tu, hii mtindo mmoja tu tunasuka kila siku, tungebadilisha hata mtindo mwingine tu, kama kwa mfano kama hizi ambazo tunaletewa na watu ambao hatujui kutengeneza sisi hivi. Zimetoka nje sasa hivi zimetoka kwenye mikoa mingine, hatujui kutengeneza. Tungetufundisha na sisi tungetengeneza kama hii. Sasa tunamwambia mama mkuu wetu wa mkoa aangalie kijiji chetu cha Minjingu, akina mama wa Minjingu tunavyoteseka, kwa sababu tunayo kazi ambayo tunafanya, lakini hatuna namna, hatuna mtaji.
Biashara yetu tunavyofanya ina changamoto, mpaka askari asimamishe gari na si ndio tupate kuuza pale, na unaweza usiuze, hamna.
Ya kuanzia hata kuongeza hii mtaji yetu, kwa sababu hamna kazi ingine, ni hii ya kikapu tu. Kushanga sisi nataka kuendelea na mshanga, hela hamna, soko hamna. Sisi kwa kweli tunaangalia tu gari ya wazungu anapita pita, anaenda anapita, hapana kusimama hapa, kwa sababu sisi hamna banda.
Ehe.
Unaona sasa kama haya yaliyoharibika hapa hivi, jana usiku tumeacha hapa, hatukujua kwamba itanyesha, ndio hivyo mvua ikapiga, kwa kuta asubuhi ndio zote zimeshaharibika, hazina tena kazi. Jamani, kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama mama yetu ana uwezo wa kutuchangia, atuchangie kama mama wenzake, na sisi tuweze kupata banda na kuweka hivi vitu vyetu ili endapo pale itakaponyesha isiharibike tena.
Biashara hizi muda tumechukua muda kutengeneza, lakini zimeharibika kwa sababu hatuna mahali pa kuweka.
Zimeharibika, hamna mahali ya kuweka. Kama sasa hii bado ilikuwa nzuri kabisa, inauzika, lakini ndio hivi imeshaharibika. Kama hichi kapu ni cha sokoni, lakini sasa ile ilivyonyeshewa ikaharibika, haina tena kazi.